Tunanukia, tumependeza.
Nimependeza kwa kweli.
Yani hapa kipengele ulete wewe. Lakini sisi tumenyooka.
Na tulikubaliana jana tukasema kwa sababu leo ni Eid, kwa hiyo lazima tuna muonekano tofauti, sio ule ambao mmezoea kutuona nao.
Ndio. Sasa wakati asubuhi namuuliza rafiki yangu kwa ule utaratibu tuliokubaliana mpaka leo asubuhi tulisema tunachinja, jibu alilonipa
Usije ukasema.
alibaki tu hapo. Yaani mradi kasema hivyo mjue tu alichonijibu.
Usiseme. Usiseme bwana, ni siri.
Siwezi kusema.
Na nimeshangaa kila mtu ana yuko barabarani.
Huyu mama kiboko.
Sasa ni nani anachinja? Kwanza Watanzania watuambie ni nani anachinja leo.
Alafu kwa nini umeniunganishia? Kwa nini umeniunganishia?
Nataka watu wajue, maana jana uliua sana.
Ni siri bwana.
Sasa nikasema leo ukiona ametii kanyosha mikono, ujue kwamba hali ni mbaya.
Ni siri. Ni siri kwa leo shoga yangu. Ni siri, ni siri.
Hatari. Sasa Eva, nilikuwa namwambia Umi, hii mada nilikuwa natamani sana siku moja tukae hapa tuizungumze, kwa sababu na mfano halisi nimeshawahi kukutana na hii kesi, lakini mara nyingi nimesikia wanawake wakisema haya maneno, nikasema hebu tuzungumze. Kuna watu wako kwenye mahusiano ambayo hayana afya. Mengine ni mahusiano ya kawaida, lakini wengine ni ndoa kabisa. Lakini hawa watu unakuta tayari wameshapata watoto ama mtoto. Mtu mwanamke kwenye ile ndoa ama yale mahusiano anashindwa kuondoka, kusogea ama kuona namna ya kuanza upya, kwa sababu anasema hataki kupata watoto wa baba tofauti.
Wa baba tofauti.
Yani anataka watoto wake wawe na ubini mmoja.
Baba mmoja.
Ehe, kwa hiyo kama kashapata mtoto wa kwanza, basi kama alikuwa na plani ya kupata watoto wanne, anataka watatu na wanne nao awapate kupitia kwa mwanaume yule yule aliyekuwa naye.
Huyo huyo mmoja.
Kwa hiyo haijalishi mahusiano yake ama ndoa yake kwa muda ule iko kwenye hali gani. Haijalishi ananyanyasika au yuko kwenye mateso kiasi gani, anakuambia siwezi kuondoka kwa sababu sitaki watoto wangu wawe na baba tofauti. Kwa sababu wakati mwingine wanasema mwanamke ukiwa na watoto tofauti kutoka kwa baba tofauti unatafsiriwa kama wewe ni muhuni na hujatulia. Inawezekana hii ikawa ni sababu ya wanawake kuendelea kuvumilia mateso, kushindwa kutoka kwenye ndoa ambazo hazina afya ili tu kuweza kupata watoto wenye ubini mmoja.
Ni sababu kubwa sana. Yaani ni moja ya sababu kubwa sana zinazowapelekea wanawake kushindwa kufanya maamuzi hata kama wanachokipitia kinamaanisha mauti kwao.
Okay.
Ni jamii yetu imetengeneza tabaka moja kubwa sana baina ya mwanamke na mwanaume kuhusiana na jambo la familia na uzazi. Hili tabaka limempa mzigo mkubwa sana mwanamke na limempa lawama kubwa sana mwanamke, kiasi kwamba mwanaume anaamini lolote lile liwalo yeye hatowajibishwa wala hakuna atakayemjaji wala hakuna atakayemuuliza. Na mwanamke tayari ameshakubali kuhukumiwa kwa kila kitu. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanaume wanakuwa toxic kwenye ndoa, hasa wakishajua kwamba wewe huwezi kutoka pale kwa sababu ya watoto ama huwezi kutoka pale kwa sababu ya hofu. Unajua sisi wanawake tukishakuwa na hisia, hofu zetu huwa tunazisema, na ndo mtego wetu mkubwa ulipo.
Kwa hiyo sio kitu ambacho labda utakuwa unapambana nacho ndani kwa ndani, ni kitu ambacho unakisema na yeye anajua kwamba huyu udhaifu wake ni watoto.
Yaani mambo yakishakuwa, unajua kwenye ndoa kuna zile nyakati za furaha, kuna zile nyakati za maumivu, kuna nyakati za huzuni, kuna nyakati mchanganyiko. Wakati wa furaha mwanamke akiwa kwenye ile dopamine yake, anachokifanya huwa anajiexpose sana. Kwa hivyo mwenza wake kama si mtu mwema ama kama si mtu ambaye ni positive, anaweza akatumia yale anayoyajua kuhusu mke wake kumuumiza nayo. Kwa hivyo kama anajua kwamba wewe hofu yako kubwa ni watoto kulelewa bila baba, atakuwa anakuumiza akiwa anajua hutotoka pale kwa sababu hutaki watoto wako waishi bila baba. Akiwa anajua hofu yako wewe ni kutangatanga na kuwa na mahusiano ama kuwa na watoto na baba tofauti tofauti, ataitumia hiyo hofu dhidi yako. Kwa wakati mwingine hii imekuwa ni kama mzigo mkubwa sana kwa mwanamke. Ukisema kwamba anachukuliwa kama muhuni, ni kweli anachukuliwa kama ni muhuni.
Kwa nini?
Ndivyo jamii ilivyotengeneza kwamba mwanamke akishazaa na wanaume wawili watatu tofauti, hiyo ni mwanamke ambaye ni muhuni. Na kwenye baadhi ya jamii wanakwambia hutakiwi kuoa mwanamke wa namna hiyo.
Ni kweli.
Lakini pia jamii hiyo hiyo inaweza ikampa heko mwanaume ambaye ana watoto kutoka kwa mama 10 tofauti kuoa binti ambaye hajawahi kuzaa.
Binti mbichi kabisa, kichuna
Mbichi kabisa, hajawahi kuzaa.
Mdogo.
Lakini mwanaume asionekane kama kafanya kitu cha ajabu. Ndivyo jamii ilivyotengenezwa.
Na hakuna namna tunaweza tukaenda kinyume na namna jamii inavyochukulia mambo. Lakini natamani tubadilishe mitazamo. Je, ni kweli huyu mwanamke ni muhuni kwa sababu hiyo? Hilo ndo swali la msingi sana
la kujiuliza na kuulizana.
Sasa hili swali lina majibu mawili. Na majibu yote mawili naomba kila mtu ayachukue very positive.
Sawa sawa.
Jibu la kwanza ni ndio na jibu la pili ni hapana.
Ndio kwa maana gani na hapana kwa nini?
Ndio kwa maana gani na hapana kwa nini?
Hapana kwa na maana gani?
Ndio kwa maana ya kwamba kuna wanawake walishakubali yeye kuzaa na yoyote ni sawa. Sio, umenielewa?
Sio shida kwake.
Yaani sio shida zake. Unajua kuna wale watu ambao wanajitaga don't care, eh? Hawajali. As long as kuna kitu una provide kwake kwa wakati huo, atakuzalia.
Yeye anakuzalia.
Sio, umenielewa? Mkiachana it's okay. Kwa hiyo yes, kuna wanawake wako kwenye hiyo choice, ni choice ya maisha yao.
Akipata mwingine anamzalia tena.
Kwa hiyo
Tena mwingine analilia kabisa na mimi nipe mimba.
He?
umeona eh? Yes.
Ashazaa watoto watatu na baba tofauti, atalilia na mimi nipe mimba.
Kwa
Ehe, kwa sababu
Kwa mwingine tena.
mwingine tena. Kashish.
na hapo unakuta ni kwa sababu tu anajaliwa, labda anatunzwa vizuri, kwa hiyo anahisi kama nikizaa na baba huyu pia atanitunza, na si kunitunza tu.
Atamblock.
Naomba nikwambie, yani kuna baadhi ya wanawake wameiweka mindset yao kuamini kwamba msaada wao mkubwa ni kutoka kwa wenza wao ama kwa watu wanaokutana nao kwenye maisha kimahusiano. Kwa hiyo anaweza akataka kuzaa na huyo mwanaume mwingine hata kama hana future naye, ili tu kupata matunzo kwa muda huo, na akifikiri kwamba ataendelea kutunza endapo anajua ana mtoto wake hapa.
Kwa muda huo.
Kwa wakati mwingine ni kwenye survival mode, mwanamke ambaye tayari ameshazaa watoto tofauti tofauti huko, anazaa mtoto mwingine tena, yani anatenda kosa lingine akiamini anawasaidia hawa wapate mahitaji yao.
Okay.
Sio, umenielewa? Nakuja kwenye hapana. Hapana kwa sababu gani? Kuna msemo mimi huwa nausema mara nyingi sana, na watu ambao wameshakuwa wakinifuatilia wakinisikia huwa wanausikia msemo mara nyingi sana, kwa sababu nimeujifunza kwa njia ngumu. Wakati tunakuja duniani, yani wakati wewe unazaliwa pale, kuna daftari ulipewa lenye maelekezo?
Hapana.
Hapana.
Hatukupewa daftari la maelekezo wakati tunakuja hapa duniani. So wakati mwingine tunajifunza kutoka kwenye makosa yetu wenyewe. Wakati mwingine tunajifunza wakati tunaendelea kuumia. Wakati mwingine tunajifunza wakati tunaendelea kuhukumiwa. Wakati mwingine tunajifunza kwenye ile lugha ambayo hakuna mtu mwingine anaweza akaielewa. Kuna mwanamke ambaye ameingia kwenye ndoa ya kwanza akiwa ni mwanamke mzuri sana, ile ndoa ikashindikana, anatakiwa ajiue?
Hapana.
Amepata mtoto mmoja pale, anatakiwa ajiue? Aseme kwa sababu sasa nimeshazaa, nimepata mtoto mmoja, mimi sitaki kuendelea na maisha.
Hapana.
Ataingia kwenye ndoa ya pili, ile ndoa nayo haitofanya kazi, kwa sababu sisi hatuwezi kumtrace ujue kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu. Even sisi pia kuna wakati tunakuwa sio sahihi, ndio maana maisha yanashindikana ya ndoa, si ndivyo?
Ni kweli.
So umeingia kwenye ndoa mbili zimeshindikana, unakuja unapata ndoa ya tatu, huku kote umezaa watoto. Hiyo ndoa ya tatu Mwenyezi Mungu anasaidia, inakuwa ndo fungu lako. Wewe utahesabiwa ni muhuni?
Hapana.
Hapana.
Ndio maana nikasema kuna ndio na hapana. Ndio ni kwa wale ambao wamefanya hiyo kuwa sehemu ya maisha yao, wamechagua njia hiyo kusurvive. Kwamba ni ameshajikatia tamaa, hawezi kujipambania kwa njia nyingine. Kwa njia pekee ni yeye kupata mahitaji yake kutoka kwa mwanaume aliyoko naye kwenye mahusiano wakati huo. Na mtego mzuri wa kupata mahitaji kwa mwanaume ni kumzalia. Sio, umenielewa? Mimi huwa nawaambia wanawake wengi kwamba mwanamke ndo mtu wa kwanza anayeweza kuzuia mimba zisizotarajiwa, zisizotakiwa.
Okay.
Yaani mwanamke ndo mtu pekee anayeweza kuzuia watoto hawa wa mtaani waliotelekezwa mtaani. Mwanamke ndo mtu pekee anayeweza kuzuia hawa watoto ambao wanakosa malezi kwenye jamii, wanazurura kiholela holela. Kwa maana ipi? Kwa maana ya kwamba wewe kama mwanamke umeingia kwenye ndoa imeshindikana, hebu tulia kwanza, soma mchezo. Soma mchezo, kwa sababu kuna wakati mwingine unahisi kwamba kufanya hivi itasaidia hawa watoto wengine, lakini mwisho wa siku unaumiza watoto wengine. Unaongeza mzigo juu ya mzigo ulionao ambao huwezi kuumudu. Kwa hivyo huyu naye akiondoka, unabaki na watoto wanne ambao wote wanakuangalia wewe, mahitaji yote yanakuangalia wewe. Ndugu yangu, utachanganyikiwa.
Ah, hatari.
Utachanganyikiwa na utaendelea kuilaumu dunia na utaendelea kuona dunia ni mbaya na utafanya makosa mengine na mengine zaidi ukijaribu kuyasaidia haya makosa uliyofanya hapa awali yapate unafuu. Kwa hiyo mimi huwa nasema hata kwenye hichi kitabu changu cha Mwanamke wa Thamani Ndani Yangu kuna sehemu niliandika, ukishajijua kwamba umepotea, njia sahihi zaidi ni kurudi ulikotoka. Huko ndipo unapopajua kwamba nimeishakosea, nimeishafanya machaguzi mawili ambayo sio sahihi.
Okay.
Kaa chini, jipange upya.
Kaa chini, fanya tathmini. Usiwalaumu wale waliokuja kwenye maisha yako na kuondoka na kukuachia watoto. Hebu kaa chini, jifanyie tathmini wewe kama mwanamke kwamba hawa watu walipokuja kwenye maisha yangu ni mlango gani ambao niliufungua ambao sikutakiwa kuufungua? Ni maamuzi gani ambao nilifanya yakawafanya wao wawe vile walivyokuwa kwangu? Ni chaguo gani nililifanya wakati na waruhusu hao watu kuingia kwenye maisha yangu? Ili itakapotokea nafasi nyingine ya wewe kufanya maamuzi, basi ufanye maamuzi ambayo yatakuwa upande wako zaidi, yatakusaidia wewe usionekane mtu wa ajabu kwenye jamii, kwa sababu hatuwezi kuibadili jamii inavyofikiria. Lakini tunaweza kuangalia sisi kwa usalama wetu ni kwa namna gani tunapaswa kuishi ili kuyafanya maisha yetu wakati mwingine yawe mepesi.
Okay. Sawa, anaitwa Eva Mrema, kungwi wa kisasa. Tunaangalia namna ambavyo mtazamo umejengeka kwenye jamii kwamba mwanamke aliyepata watoto na wanaume tofauti huwa anatazamwa kama ni mwanamke fulani ambaye ni muhuni na hajatulia. Na ili kuondoa huo mtazamo ama kuepusha huo mtazamo usimfikie mtu, basi wakati mwingine mtu anajikuta anavumilia kwenye mateso, manyanyaso na aina ya uhusiano ambao hauna afya, ili aweze kumaintain kupata watoto wenye ubini mmoja, aonekane na yeye ni mtu ambaye amenyooka. Lakini tunawezaje kubadilisha huu mtazamo kwenye jamii? Bado tunazungumza, lakini tuko na Azam TV pia.
Na kama tunavyofahamu
Sasa tumesema ni ngumu wakati mwingine kuweza kubadilisha mtazamo wa jamii nzima kwa kile ambacho inakiamini. Na ulizungumza vizuri kabisa, wakati tunazaliwa hatukuja na maelekezo kwamba maisha au utaratibu wa kitu fulani unakuwa hivi. Kwa hiyo huwa tunajifunza kutokana na mazingira wakati mwingine yaliyotuzunguka, ama kuna vitu vimehalalishwa kwa sababu jamii ndio imetengeneza mfumo kwamba hivi vitu vinatakiwa viwe hivi, hata kama sio sahihi, lakini kwa sababu huo mfumo umeshajengeka, basi na sisi tutaishi kwenye ule ule utaratibu ambao jamii umeutengeneza. Lakini huyu mwanamke ambaye yeye naye pia amebeba huu mtazamo na anajikuta huu mtazamo unamuathiri kwenye maisha yake, kwa sababu bado yuko kwenye mateso, anatamani kutoka, lakini anaona sasa jamii itanionaje? Tunamsaidiaje?
Mimi ninachoweza nikakisema ni kwamba mtu ambaye anaona amefika kwenye pointi ya mwisho ya maumivu ambayo inamfanya sasa na yeye anawaumiza wengine, kwa sababu unajua kitu kibaya sana kwenye maisha ya familia na ndoa, mwanamke anapoumizwa kila mtu anaumia. Kila mtu anaumia. Yaani mwanamke akiumizwa anamuathiri kila mtu. Mwanaume anaweza akaumizwa, lakini kutokana na nature alivyoumbwa watu wengine wakawa salama, yeye akafa na maumivu yake kifuani. Sio, umeelewa eh? Lakini mwanamke akiumizwa wataumia watoto, na huyo mume ambaye kama ndo yeye anamuumiza naye ataumia vile vile.
Kuna namna yake naye anaumia.
Kuna namna naye atakuwa tortured na huyo mwanamke. Sio, umeelewa? Lakini sasa mpaka mwanamke anakuja kufikia kurudisha maumivu kwako, kwa ukijua watoto wameshapigika sana. Watoto wameshachapwa sana, watoto wanafokewa sana, watoto wanaumizwa sana, kwa sababu kila aliye dhaifu hutafuta aliye dhaifu zaidi yake. Na kwa mama anawapenda sana watoto, lakini watoto ni wadogo.
Okay.
Hawawezi kunirudishia maneno, hawawezi kunipiga. Kwa hiyo ninapokuwa na hasira zangu ambazo nashindwa kuzichakata humu ndani kwenye hisia zangu, naziangusha kwao. Ndio ile unakuta mtoto anatukana maneno mazito. Yaani wewe ukienda kuangalia huyo alotukana hilo neno, unasema jamani, mama fulani huyu.
Imekuwaje?
Haka. Yaani unakuta kapakata hata katoto tu kananyonya, lakini kakapewa neno zito.
Au mtu au kosa si la kueleweka, mtoto anapigwa, kumbe zile hasira.
Anapigwa mbao mmoja, yani huo anazunguka anaanguka chini.
Hatari.
Huwa nasema mara nyingi kama unaanza kujiona kabisa kwamba naona unaingia kuwa toxic kutokana na maumivu unayoyapitia, unahitaji msaada kwanza. Yaani kabla hujafanya maamuzi ya wewe kusema naondoka au unafanya nini, unahitaji msaada, kwa sababu mtu anaposhindwa kutoka sehemu ambapo anaumia, si kwa sababu hiyo tu, zipo sababu nyingi. Kuna mtu mwingine si hata kwa sababu ya kuhofia kuzaazaa. Kuna mtu mwingine anahofia kutoka kwenye yale maumivu kwa sababu ndo aliyoyazoea. Unajua, yes.
Kuna mtu anazoea maumivu.
Yes, kisaikolojia kuna mtu anazoea maumivu kabisa.
Anaona kawaida.
Yaani kuna ile mtu ameshayazoea maumivu, so anabadilika taratibu. Yaani siku mtakuja kumkuta yeye ni toxic than yule aliyekuwa anamtesa.
Yeye ndo anakuwa sugu sasa.
Sijui umenielewa?
Na watu ndo hawatoona, watasema kwamba yule ndo mbaya
Watu huwa wanaona matokeo, hawaoni mchakato wa utengenezwaji wa hayo matokeo.
wakati unaanza.
Ehe. Kwa hivyo kabla hujafikia pabaya, tafuta msaada, tafuta mtu ambaye unaweza ukamweleza unachokipitia, akakutafsiria, walau ukapata tafsiri. Kwa sababu wakati mwingine unajua, mfano wanawake ambao wanaishi na manarcissist ni ngumu sana kuelewa wanateseka.
Na ni ngumu sana kutoka katika mikono ya hayo mateso, kwa sababu narcissist kitu cha kwanza anachokitengeneza ndani yako ni wewe kuamini kwamba you deserve kile anachokupitisha.
Kwa jirani ambaye anaisikia hiyo narcissist kwa mara ya kwanza, atajiuliza huyu narcissist ni mtu wa aina gani?
Ni nani au ni nini?
Ni tabia gani zinamfanya mtu aitwe ni narcissist?
Kwa lugha rahisi, narcissistic personality disorder ni changamoto ambayo ni ya kisaikolojia inayotokana na trauma ama malezi ya mtu aliyolelewa, ama kurithi kutoka kwa mzazi, ama kurithi kutokana na soul ties. Sawa, kuna vyanzo vingi vya mtu kuwa narcissist, lakini hivyo ni vichache. Na mtu wa aina hiyo ni yule mtu ambaye kwanza ni mbinafsi kupita ulivyowahi kufikiria duniani. Ni mtu ambaye hajawahi kukosea hapa duniani toka ameumbwa.
Yeye ni mkamilifu.
Yeye ni amekamilika kila idara. Na ikitokea, hatumfananishi na Mungu.
Akitoka Mwenyezi Mungu yeye ni wa pili.
Ikitokea akafanya kosa, wewe ukaligundua, ukapeleka hiyo hoja ya yeye kukosea, utaomba msamaha tu, kwa sababu hilo kosa litageuka kuwa la kwako
Wewe ndo utaomba msamaha. Aha.
Kivyovyote vile.
kivyovyote vile. Ikitokea kwamba una mahitaji yako ya muhimu sana, hata kama yanahusu uhai, yani hata kama unaumwa, lakini ikatokea yeye akapata ni safari,
Ataondoka.
atakwenda safari, wewe utasubiria mpaka atakaporudi, akipata hela utaenda hospitali. Sawa eh? Narcissist ni mtu ambaye maamuzi yake anatakiwa kuyafanya yeye.
Sio mtu mwingine.
Hatokupa nafasi ya wewe kushiriki katika maamuzi yake, na ikitokea ukamshauri kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe anaona kabisa hiki ni cha maana, kinatakiwa kufanyika, kile kitu hata kama alikuwa anapanga ukifanya kesho hatokifanya, atakuja kukifanya miaka miwili ijayo, ili tu ile heshima ibaki kuwa ya kwake.
Akuprove wrong.
Kwa ni watu ambao wana ubinafsi uliopitiliza kwenye kila kitu, yani hata kwenye vitu vya maendeleo, hata kwenye malezi. Narcissist hata kwenye malezi. Yani wewe unaweza ukawa unaona kama mama. Of course kwanza niweke ili clear. Kuna narcissists women and men.
Wanawake na wanaume.
Wapo wanawake ambao ni narcissists kwenye ndoa, wapo wanaume ambao ni narcissists kwenye ndoa.
Kwenye jinsia zote.
Kwa hivyo ukimwona mwenza wako ana hivyo viashiria ambavyo nimevisema na vingine tutaendelea kuvichambua kadri tutakavyopata muda, ujue kabisa kwamba anaangukia kwenye hili kundi. Na bad enough ni kwamba ni watu ambao hawabadiliki. Kwa sababu mtu ambaye anaamini yuko sahihi utambadilisha kwa kumfanya nini?
Huwezi.
Huwezi kumbadilisha.
Tena anakuambia mpaka umri huu unahisi utaweza kunibadilisha.
Yani unajua nikwambie kitu, bahati mbaya ni kwamba yeye anaamini yuko sahihi. Na chochote anachokifanya kwako kamwe hawezi kuamini kuwa anakunyanyasa au anakutesa.
Yaani kwamba
Ni wanakuwa wameumbwa hivyo ama ni tabia anakuwa amejifunza akiwa mkubwa?
ili wewe uweze kubadilika kwenye pengine tabia mbaya ama hulka fulani ambayo uko nayo, ni lazima ukubali kwanza, mimi bwana nina hii na hili tatizo.
Nimekosea na nakubali kubadilika.
Na sasa hapo tunaenda kwenye mchakato wa pili, na maana sasa unaweza kuona ni namna gani lakini kitendo cha wewe tu kwanza kukataa kwamba wewe mimi sina tatizo, sasa utabadilikaje na ushasema wewe
Kubali.
Huwezi kubadilika.
una tatizo?
Ndio maana namuuliza ni wamezaliwa hivyo ama ni ule ubinafsi ambao mtu anakuwa ndo anaanza kukua na zile tabia.
Yani ndio maana nikasema kunakuwa na traumas za utotoni ambazo hazikufanyiwa kazi, lakini kunakuwa na yale malezi ya kumlea mtoto katika perfection iliyopitiliza.
Okay. Okay.
Unajua kuna wazazi wanawalea watoto kana kwamba wao ni malaika.
Okay.
Yaani wewe hukosei, hujawahi kukosea wala hutokosea. Watu wengine wote wanaweza wakakukosea ila wewe sio mkosaji. Ukimlea mtoto katika hiyo mentality ni rahisi sana kuwa narcissist. Lakini kuna watoto ambao wanakuwa katika mikono ya wazazi ambao ni narcissists.
Okay.
Ni rahisi sana kuadapt ile kitu na wao kuja kuwa narcissist huko baadaye. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana ubinafsi uliopitiliza kwenye kila kitu.
Hatari.
Yaani ni mtu ambaye wewe ukicheka anaumia. Hilo ni jambo lingine.
Ukila ukishiba anaumia.
Yaani ukila ukishiba anatamani akusimange. Ni hekima tu ya kibinadamu itamfanya anyamaze.
Akusemee, akikunulia kitu.
Lakini kuna wakati unaweza ukajikuta unanyanyaswa, unasimangwa hata kwenye chakula. Si kwamba ni mchoyo.
Yaani ndivyo alivyo.
Sijui umeelewa, si kwamba ni mchoyo kwamba atakunyima chakula, hapana. Hatakunyima chakula. Lakini kile chakula utakavyo kila wewe ukikifurahia atajisikia vibaya. Kwa hiyo atajikuta anakusimanga tu. Na anaweza akakusimanga kwenye utani pia.
Lakini anamaanisha.
Yeah, lakini anamaanisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye unapokuwa naye kwenye ndoa au uhusiano, vitu vyake yeye ndo kipaumbele. Mambo yake yeye ndo kipaumbele.
Okay.
Na usitegemee kama ni mtu ambaye utamshauri kwenye lolote. Kwa hiyo maendeleo na huyu mtu ni sifuri. Na mbaya zaidi ni mtu ambaye hatotaka ufanikiwe. Kwa chochote kile kuhusu ukuaji wako wewe kwake ni tishio.
Atahakikisha anakuweka katika mazingira ya wewe kujiona mdogo, dhaifu, usiye na maana, mbaya, yani uko kwenye mahusiano na yeye ama kwenye ndoa na yeye kwa sababu alikuhurumia. Ndio maana nikakwambia ukishaishi kwenye mikono ya mtu wa namna hii ni ngumu sana kutoka, kwa sababu tayari utaamini kweli wewe ni mbaya, tayari utaamini wewe ni mdogo, tayari utaamini kweli kwamba wewe huna uwezo wa kuachieve chochote katika maisha yako.
Yeye kweli amekuhurumia.
Kwa hivyo
Bila yeye.
Bila yeye.
yes, atakutengenezea mazingira ya kuwa na emotional dependence. Kwa hiyo utajikuta ni mtu ambaye saiko yako ni pale pale. Utapata depression yako, utapona ukiwa mle mle, utakufa, utafufuka ukiwa mle mle, kwa sababu unaamini uko nje.
Unalia, unanyamaza huko humo humo.
Yaani utaamini kabisa kwamba nikitoka huku nje hakuna mtu atanihurumia kama anavyonihurumia huyu mtu hapa.
We umeisha. Huyo baba au huyo mama.
Ehe. Kwa hiyo inakuwa ni mzunguko wa maumivu ambayo unayazoea na mwisho wa siku yanakuja kugeuka kifo chako, kwa sababu kadri unavyoishi na maumivu muda mrefu unaumiza sehemu zako za ndani. Unaumiza moyo wako, ndio ile unasikia mtu katanuka moyo, moyo sijui umezima ghafla, moyo umevujia damu. Hayo yote yanatokana na yes, vinazidi, unakosa namna ya kufanya, kwa sababu ukishakuwa kwenye maisha na narcissist, kitu anachokitengeneza kwako ni kwamba wewe hutakiwi kuomba msaada kwa mtu mwingine, na huwa wana tabia pia ya kukufanya uonekane mbaya kwa watu wengine.
Mtu anaripuka kichaa cha ghafla, maana vitu vinazidi, anakosa kuongea na mtu.
Kwa kama ana uhusiano hata na ndugu zako, yani ni mke wako ni narcissist, alafu ana uhusiano na mawifi zake, anaweza kucommunicate na dada zako, anaweza akatengeneza mazingira wewe huna uwezo wa kuwasaidia dada zako.
Jamani.
Sijui umenielewa, na wao walishalipokea hilo na wanakubali. Lakini yeye anaweza akarudi huku nyuma kwa dada zako kutengeneza mazingira kwamba huwasaidii kwa sababu ya roho mbaya yako. Kwa hiyo anaweza kukugombanisha na ndugu zako na
Aya.
Hatari.
ndugu zake na jamaa zako na jamaa zake na majirani, mradi tu yeye ndo awe mtu pekee kwenye maisha yako.
Mungu tunusuru na aina hii ya
Aonekane msaada.
Yes.
watu.
Na aonekane mwema. Na mtu kama huyo sasa nikuchekeshe, ukitoka naye kwenye halaiki ya watu, aise, kila mtu atamtamani mke wako au mume wako.
Mwema. Jamani.
Kama narcissist ni mwanamke ama ni mwanaume, ukitoka naye kwenye halaiki ya watu, ukienda naye kwenye jumuiya za watu, kila mtu atamtamani mwenza wako kwa sababu atakavyokutake care, atakavyokujali. Ila the moment mnatoka mbele za nyuso za watu, wewe ni takataka vile vile.
Narudi nyumbani. Kivuka kizingiti.
Tunakamilishaje hizi? Tuna sekunde 50.
Okay. Katika hizi sekunde chache mimi ninachoweza nikamwambia mtu ambaye yuko kwenye toxic relationship na anaona kabisa kwamba hawezi kutoka na sababu pekee ni watoto ama sababu pekee ni jamii itakuonaje. Nataka nikwambie hiyo sio sababu. Sababu kubwa pekee ulionayo kwenye maisha yako ni kujua kwamba wewe kama binadamu una haki ya kujilinda, kujitunza na kuhakikisha uko sawa. Kwa hiyo kama uko katika uhusiano ambao utakutengenezea mazingira wewe uwe toxic kwa watu wengine, utakutengenezea mazingira wewe uwe kichaa ama uwe mtu wa ajabu hapa duniani, kila mtu atakaye kuja kumshangaa baadaye, tafadhali fanya maamuzi yako. Mimi sikwambii utoke, kama kuna unachoweza kurekebisha rekebisha, lakini kama hakiwezekaniki kurekebishwa kitu, tafuta njia yako, okoa uhai wako.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.